Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zetu waandishi wa habari, karibuni sana katika ukumbi wetu wa mikutano huu hapa makao makuu ya CRDB. Tumekuja na taarifa moja nzuri sana, tukitambua kwamba tumeingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao pamoja na ibada tukufu ya saum, lakini pia katika mwezi huu imeshushwa Qur'an, hivyo ni mwezi wa Qur'an. Tumeitana kwa ajili ya kupeana habari nzuri, kutaarifiana kuhusiana na shughuli yetu ya kila mwaka, mashindano makubwa ya kimataifa ya Qur'an kwa njia ya tajwid ambayo yanaandaliwa na taasisi ya Khidmatul Qur'an chini ya uongozi wa Sheikh Ali Muhammad Saleh akiwa ni mwenyekiti wa taasisi hii, na mashindano ambayo yanaingia mwaka wake wa 22 tangu kuasisiwa, yalipoanzia pale msikiti wa Idrisa Kariakoo, lakini hatimaye mwaka wa tatu sasa tunafanyia pale ukumbi wa kimataifa wa mikutano wa Julius Nyerere maeneo ya Posta. Habari njema ambazo tumekuja nazo pamoja na kutoa taarifa ya shughuli hii ambayo kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati ni sisi pekee tunaandaa mashindano haya ya kimataifa ya tajwid. Lakini pia kuna habari njema sana, ameingia giant katika mashindano haya. Ni nani huyu na anakuja kufanya nini? Hii ni habari njema ambayo tunataka iwafikie Watanzania kupitia kwenu ndugu zetu waandishi wa habari. Bila kupoteza muda, ni muombe mwenyekiti Sheikh Ali Muhammad Saleh atueleze machache kuhusiana na mashindano yetu ya mwaka huu. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu waandishi wa habari, tumekuiteni leo kwa ajili ya kuwatambulisha kwenu mdhamini wetu mkuu wa mashindano ya mwaka huu ambayo ni CRDB Albaraka Banking. Na mashindano haya ya kimataifa yanafanyika kila mwaka kwa njia ya tajwidi Qur'an, kwa njia ya tajwidi. Tungependa sisi kama Khidmatul Qur'an kushukuru sana CRDB Albaraka Banking kwa kuendelea kuwa nasi bega kwa bega kwa takriban mfululizo wa miaka hii yote miwili na huu ni watatu. Tunashirikiana naye katika kuendeleza mashindano haya ya kimataifa ya Qur'ani, na mwaka huu akiwa kama mdhamini mkuu. Ushirikiano huu unaonesha dhamira ya dhati kabisa ya CRDB Albaraka Banking katika kuunga mkono maadili mema, elimu, Qur'ani na vijana na maendeleo ya Watanzania. Kuhusiana na mashindano ya mwaka huu yatakuwa ni tarehe 28 mwezi wa pili mwaka huu 2026 katika ukumbi wa JNICC pale Posta, na hakutakuwa na kiingilio. Na pia mashindano haya waalikwa wote ni wanaume, wanawake, hata watoto pia, kwa sababu wote tunataka wasikie Qur'ani na kunufaika katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kwa kusikiliza Qur'ani. Mashindano haya yanatarajiwa kukusanya washiriki kutoka mataifa mbalimbali pamoja na majaji kutoka mataifa makubwa, na ni majaji wa kimataifa ambao wanafahamika ulimwenguni kote. Tunajivunia sana sisi kama Khidmatul Quran Islamic Foundation kuwa na mdhamini mkuu na mkubwa wa kiasi hiki katika mashindano yetu ya mwaka huu ya 2026. Mchango wao kwetu unawezesha kwa kiasi kikubwa kufanikisha maandalizi ya tukio hili adhimu linalofanyika kwa mustawa au kiwango cha kimataifa. Mwisho kabisa, ningependa kutoa wito kwa waumini wote, Watanzania wote na vyombo vya habari kuendelea kushiriki kutuunga mkono kwa kuhudhuria event hii muhimu, mashindano haya makubwa kabisa. Kwa hivyo tunakuombeni nyote muweze kushirikiana na sisi katika kueneza hizi taarifa pamoja na kuwavutia watu zaidi kuweza kuhudhuria. Asanteni Tunawashukuruni sana.
Asante sana mwenyekiti wa Khidmatul Quran Islamic Foundation kwa taarifa hizi muhimu kuelekea katika mashindano hayo siku ya tarehe 28 Februari kuanzia saa 2 kamili asubuhi. Na tutambue kwamba mgeni wetu rasmi katika shughuli hiyo ni Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Mwinyi, mpenzi wa Qur'ani huyu ambaye ni rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kutokana na nafasi yake na cheo chake, itapendeza sana tufike mapema kabla ya yeye kuingia na tuweze kuendesha shughuli yetu hii ambayo kabla dhuhuri inshallah itakamilika. Pia tunategemea kupata majaji kama alivyosema Sheikh Ali, msomaji maarufu mkubwa kutoka nchini Misri, Sheikh Taha Nu'man, msomaji bingwa sana mwenye uwezo mkubwa. Lakini pia kwa wale wanaofuatilia katika mitandao katika swala la maqamat, kuna bingwa mwingine kutoka nchini Libya,
Bahlul.
Sheikh Bahlul ni msomaji bingwa sana katika upande wa maqamat, na ukimuona, ukimpa dakika moja tu utastarehe sana kumsikiliza, sio akisoma bali hata akielezea yale makamati, kwa sababu makamati ana siri kubwa sana, sio tu janasaba katika upande wa Nahwandi. Kwa hiyo ni sehemu nzuri sana kuja kustarehe siku hiyo, lakini kubwa zaidi tunajua kwa wale ambao wamekwenda katika mbuga za wanyama, naambiwa mkishaingia katika eneo ambalo huu ni utawala wa tembo, basi hata gari uzime, yani ukimya utawale, kwa sababu aliyoko mbele pale sasa ni mwenye ufalme wake, ni giant. Giant katika upande wa fedha Tanzania ni CRDB, na bahati nzuri katugusa Waislamu kupitia huduma zake za kifedha za Kiislamu kupitia kitengo cha Albaraka. Leo kwa heshima kubwa sana tunaye katika press hii head wa hii Islamic Banking ya Albaraka, ndugu yetu mpenzi wa Qur'ani pia Rashid Rashid, lakini akiwa na timu yake kubwa tu ya maafisa wa CRDB. Yeye anayo ya kusema nini kimewavutia mpaka wakaona waingie katika shughuli hii, na hawa kawaida huwa hawaingii sehemu isipokuwa jihakikishie kwamba hili jambo ni kweli linafanana na ukubwa wao. Ndugu yetu Sheikh Rashid Rashid, naomba uzungumze na Watanzania kupitia vyombo vyetu hivi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama alivyotanguliza CRDB Bank kwa kupitia CRDB Albaraka Banking, hizi ni huduma za benki ya CRDB zinazofuata misingi ya sheria. Tumekuwa tukifuatilia kwa karibu mashindano haya ya tajwid, na ni mashindano ambayo yamekuwa yakituvutia sana na tumefarijika kuwa pamoja nao, kujihusisha na kuweza kuchangia kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ziko nyingi, lakini katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mwezi wa ibada, mwezi wa toba. Qur'an kusikiliza, kusoma ni ibada, lakini haishii hapo. Mashindano haya ya tajwid pia yanaleta burudani ya moyo, yana utofauti wake. Kwa hiyo yamekuwa na mvuto mkubwa sana ambayo tukaona hili ni jambo jema kwa kipindi hiki na sisi kujihusisha ili tuweze kuendelea, ili event kama hii mashindano haya yaende, yaweze pia kuwafikia wengi na yaende kwa vizuri. Leo sio siku ya kuongea maneno mengi, nafikiri tunaelekea kwenye mashindano haya, ile finali inakuja ambayo ni kilele. Tutakuja kuona sisi wote tuna hamu ya kuja kuona nani wanaenda kushinda, washindi watakuwa kina nani katika kusoma Qur'an ya tajwid. Mimi kwa hayo machache naomba nirudishe kwa mwandalizi.
Asante sana Sheikh Rashid.
Naam.
Nafikiri sasa kutokana na muda, kama kuna maswali mawili matatu, tutoe nafasi kwa ndugu zetu waandishi, kisha tufunge press yetu hii. Karibuni.